Hi.
Welcome to Tanzania.
Asante.
This is your first time here?
Second time.
Second time.
Yes.
Oh, first time you were here.
Yes.
But you didn't even tell us. Like, I'm here.
Yes. Yes. but Now, because you know it was like impromptu, but I was here.
Why not? Yeah.
But now I'm here again.
How do you feel to come back?
I feel so excited with the welcome. I'm so overwhelmed. I'm so happy to be here. Yes.
So you will be here in which period of time? Like how?
Maybe. How long am I going to be here for?
We don't
We don't know. We're just here. I'm just here.
Okay.
Yes.
So, a part of Priscilla, turudi kwako kwa sababu najua utakuwa na mengi ya kutuambia.
Bwana, hii ungenisaidia hii.
Na ungekuwa na mengi ya kutuambia.
Alafu kachoka wewe, angeenda kupumzika.
Wengi walipokuona uko na Priscilla
Amesha ame nini? Unasikia moshi? Angeenda kumnini tu.
Kupumzika.
Eh, sababu
Sawa. Wengi walivyoona umeenda Nigeria na yale mapokezi walijua ni kwamba umeenda kuchumbia, japo familia yako ilikuwa huko. Kuiweka sawa, hata ukifuatilia comment na watu wengi walipokuwa na posti kule Nigeria wanampongeza sana Priscilla. Ni kweli ulienda kuchumbia ama ilikuwaje?
Ah, sasa hivyo vitu vingine ni vitu private kidogo. Unajua mimi chochote ambacho nataka kiende hewani. Yeah.
Jux, Nigeria inaonyesha watu wengi
Ngoja nimjibu kwanza swali lake huyo. Tutembee huku tunaenda.
Tunaenda jamani.
Ah, vitu vingi, vitu vyote ambavyo nataka watu wavijue, watu wavijue ni vitu ambavyo huwaga naviandika. Ukiona kitu sijasema chochote, basi ujue ni bado nataka kibaki kuwa kama nini. Kwa hiyo vitu vitavyokuwa tayari vingi, kuna mambo mengi yamefanyika, vitu vingi vimefanyika, nitawajuza ili watu wajue vizuri.
Nigeria
Engagement ilikuwa ni planned, ilikuwa imeplaniwa ama kwa sababu birthday ilikuwa inafanyika tukabidi tufanye engagement pia kule?
Nani amekwambia kuhusu engagement?
Tumeona umemvisha
Ndio nakwambia kitu chochote ambacho kitakuwa kikubwa.
Peji nyingi za Nigeria zimeweka wazi kwamba aina ya mavazi uliovaa na Priscilla pamoja na matukio ambayo umeyafanya kwao, kwa tamaduni zao waga ni ndoa tayari.
Ah, sasa sinakwambia vitu vyote muda utapokuwa tayari mimi nitaweka wazi zaidi. Vitu ambavyo mmeviona ndio hivyo, lakini siko tayari kusema vitu vyote kwa wakati mmoja sasa hivi.
Jux, Nigeria ni wengi wame comment hash kidogo, wanasema kwamba kama ikitokea ukamchezea princess wao Pris, basi utakuwa na wakati mbovu kweli kweli, kwa sababu watakuja kukuvamia kwenye comments. Hii inakupa tafsiri gani?
Ah, Priscilla ni mtu ambao kwao wanapendwa, wanampenda sana. Unajua ni binti ambaye ametokea anapendwa, yani kwao wanamtreat vizuri sana, malezi yake, mamake alivyomlea. Wa Nigeria hata mkiona comment ni yani kila mtu anamprotect kutokana na tabia zake jinsi alivyo, kwa sababu mimi pia ni mtu ambaye labda nishaonekana niko kwenye mahusiano tofauti tofauti, kwa hiyo kama wao wana haki ya kumprotect mtu wao na kusema vile, na kwa sababu wana upendo. Kwa hiyo ni kawaida kwa nchi yoyote mtu ambaye mtu wao wanamprotect, na wale watu wanakuwa kama wanavyosema uoga wanakuwa na upendo na watu wao sana.
Juma, sorry, pressure ilikuwa kubwa sana kwenye mitandao. Alikuwa haogopi baada ya kuonekana like wanamshambulia maneno mengi, unajua wabongo kama unavyofahamu, alikuwa anamshambulia sana kwenye mitandao. Pressure ilikuwa kubwa sana. Alikuwa anaogopa.
Ah, yeye ni mtu maarufu pia unajua. Na kule wale wanaongea hata kuliko sisi huko. Unajua kule wana vitu vingi kuliko sisi. Kwa hiyo nadhani hivyo vitu ameshavizoea, yuko used navyo. Kwa hiyo sio vitu vipya kwake sana sana sana.
Okay.
Mara nyingi tu labda kuniuliza mimi wanasemaje, lakini ameshazoea kwa sababu pia naye tangu mdogo ni mtu maarufu. Amekuwa kwenye umaarufu ya.
Sasa tuliona kuna siku mmeenda na club, kuna hela nyingi sana uliposti kama mna spend. Tunatamani tufahamu kuna zawadi yote alikupa ambayo sisi hatuijui, apart na zile ambazo tuliona unazifungua pale hotel.
Ah, zile ndo zawadi amenipa. Hizo zawadi ndo amenipa, ya.
Only that.
Hizo ndo zawadi amenipa. Hamna zawadi nyingine ambayo.
Magari ambayo tuliona ni ya familia yake na miliki, tumeona una Rolls Royce pale na nini.
Sasa kuna vitu vingi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.